Jambo,
Majina yako tafadhali.
Msenga Shabani Bitwake Gilbert.
Tunapenda tujue vuguvugu ambalo linaenda, wewe kama rais au mwenyekiti wa shirika la kiraia Societe Civile Force Vive, ambazo tangu sekta ianze ndo kusikia kwamba kuna marais wawili ama wasimamizi wawili wa shirika la kiraia Societe Civile Force Vive mu niveau ya sekta ya Tanganyika. Unaweza kutupa ukweli kuhusiana na hili?
Mimi nahisi kusema kwamba kuko société civile mbili ni kuelewa vibaya. Société civile Force Vive secteur ya Tanganyika ni moja. Nafikiri ni mambo ambayo watu hawakuelewa. Ndugu yetu ex president wa société civile Sami alifika mwisho wa mandat yake, na ile mandat ilikuwa ya watu 11. Ilikuwa équipe ya coordination 5 personnes na kulikuwa conseil ya éthique ya watu sita, na bote balifika fin mandat. Avant que abayafika fin mandat, il fallait que baorganize ma élection. Benzake balimuita, banamwambia: "Non, tunafika fin mandat, il faut organiser ma élection." Yeye akakatala. Alors ile conseil d'éthique, il fallait que ifanye ma action, sababu conseil d'éthique ndio ina représenter assemblée générale mu comité. Alors nani, règlement yetu inasema kama kuko matatizo inapashwa kuwa résolu mu assemblée générale, parce que organe souverain ya société civile ni assemblée générale. Kwa ile conseil d'éthique ilienda mpaka ku assemblée générale kuwaonesha jinsi namna gani ex président wetu Samia akupenda kuorganiser ma élection, na assemblée générale ikadécider que kukuwe commission ya organisation des élections na bakafixe date ya élection, na ile date yenye assemblée générale ilifixe ndo yenye ilipana nguvu ya kuorganiser ma élection, parce que nulle part partout mu règlement yetu na statut hakuna article yenye nasema seme territoire ndio inapaswa organiser ma élection. Hapana, ni comité en place. Na tena statut na règlement d'ordre nasema wakati président anakatala kuitisha assemblée générale, un membre saya wa comité anaweza kuita assemblée générale. Na un membre saya wa comité ni nani? Ni président wa assemblée wa nani, wa éthique. Na alifanya vile na assemblée ikampatia nguvu ya kuorganiser ma élection, na bakaorganiser ile ma élection, ba autorité bote balikuwa pale, ma association zote zilikuwa, ma organisation zote zenye zina ma organisation membre ya société civile zilikuwa, na zikafanya élection le 5 janvier. Na ile date ilikuwa date consensuelle yenye yeye ndugu Sami alipana na masociété civile zingine mbele ya autorité locale ya secteur ya Tanganyika. Yeye ndo alipana ile date, haiko sie wala haiko yeye ndo alipana ile date. Na kuna article inasema kama mtu akujiprésenter mu élection aseme batanile ile élection. Hapana. Juu yeye alichaguliwa mu élection yenye mwenzake naye hakukua, mais aliendelea kutumika. Je pense que ile comité ilipita, tukachaguliwa le 5 janvier kama gisi yeye alipana ile date na tukaendelea kutumika. Kama yeye alikia fanya vingine vyake nyuma, si hatuyui vile, si tunajua que tunaendelea na ile comité yenye maorganisation yenye ilichagula ya le 5 janvier.
Kila kitu kinawezekana mu secteur. Kesho ba autorité locale wanawaitisha tena weye na mwenzako Bonenge kwa mfano, kwa sababu tuseme inawezekana, mifano inawezekana mu secteur au hakuna kenye kiwezi kuwa. Yeye anasema kuanzia sasa Bonenge ndio president wa société civile, wewe uko vice wake, avi yako ikoje?
Mimi nafikiri Bonenge tuko na marelations za mingi naye, ni mwipwa yangu na vengine na vengine. Nahisi kwamba kutatua mzozo ni haki ya kila mtu kama mzozo upo, lakini kwa leo hakuna mzozo, hakuna mzozo. Osha jiuliza, baada ya mwezi moja ya élection kunaweza kuwa ingine élection? Hakuna règlement inasema vile. Na kama kuko mahabari anaweza penda tuongee ya jinsi société civile inaweza endelea, niko tayari, lakini ile yenye balifanya tu wanajundia vyavo, sijui kama wale ambao walichagua wanaweza kuelewa aje. Labda assemblée générale iitwe, hapana aniambie mimi, aite assemblée générale yenye nichagula, abambie: "Ona, mimi nawaza hivi hivi," na ile assemblée générale njo inaweza décider, parce que mie sikujichagula mie peke.
Ye Bonenge alijiprésenter ku bureau ya secteur ya Conseil de sécurité. Soro yake ilikuwa kwamba akuingia, pengine wewe ulijipeleka mapema au kuona kama ulimuviole au je, kama wewe ungekuwa ulikuya nyuma na Bonenge ashakutana mle kama president wa société civile, ungejicomporter?
Mimi kuhusu mambo ya assemblée ya nani ya Conseil de sécurité na réunion, mimi najua wewe una uzoefu wa kuingia mu maréunion. Mtu aingiake mu réunion na yeye akualikwa, huenda hakuna mada yenye ilikuwa na muhusu. Sasa ingekuwaje ajiprésente kama
Alijuaje kama kuko réunion ya Conseil de sécurité?
ungemuuliza yeye bwana mtangazaji, sababu mimi sijui kama alijua aje, sababu mimi nilijua kwa njia zangu za kupewa invitation, labda kulikuwa mada kunihusu, na kama yeye hakuambiwa, ina maana hakuna mada ambayo ingemuhusu.
Sasa asingeambiwa angeonekana pale.
Sijui sababu yeye angejuaje kama ina maana kuko mtu alimwambia, na ule mtu ambaye amemwambia ndo angempatia invitation, sababu invitation ku Conseil ya sécurité njo inakuwaka ticket ya mtu kuingia.
Tunakushukuru bwana Msenga.
Asante, mimi ndo nawashukuru na napenda kuambia watu wote kwamba secteur ya Tanganyika hakuna vurugo, hakuna vita. Naendelea kutumikia watu kama gisi wanipatia confiance kama président wa société civile wa secteur ya Tanganyika.
Asante.